Ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji na karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Ikiwa leo Oktoba 21, 2021 ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kubaki na kuchagua kama kitu chako bora kabisa na daraja bora kabisa la kukufikishia ujumbe popote pale ulipo. Awali yote ni kusihi sana usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Na siku hii ya leo tunaanza udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti. Tukianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake huu wa mbele, likiwa limeandika mwelekeo mpya, mahakama yapokea maelezo ya mshitakiwa anayedaiwa kukiri kosa na kumhusisha Mbowe na jaji ajiondoa. Mamachinga walia na maeneo mapya na wataka kumwona Samia. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Jinsi Gaddafi alivyompindua mfalme akiwa na miaka 27. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 7 katika gazeti la Mwananchi. Lakini hii pia kuna habari inasema madeni ya PSSF yashtua bunge shilingi bilioni trilioni 4.6. Pingamizi la Sabaya la gonga mwamba. Habari hii imeandikwa katika ukurasa namba 2. Walimu waoga vichakani kwa kukosa vyoo. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 30 katika gazeti la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima, likiwa limeandika katika ukurasa wake huu wa mbele Nematele kanda ya kaskazini. Habari hii itapata katika ukurasa namba 3. Rais Samia kuzindua chuo cha kimataifa cha itikadi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Serikali yatangaza kiama kwa waharibifu vyanzo vya maji. Habari hii utaipata katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Shirika la ndege Ufaransa lazindua safari za Zanzibar. Rais wa Burundi kuanza ziara ya siku 3 nchini. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 6. Mbowe na wenzake wagonga mwamba mahakama kuu. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Wamachinga wampongeza Rais Samia. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Nikiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima na kamata gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake huwa mbele likiwa limeandika uwezo wa Rais Samia watambulika kimataifa. Jarida la The Muslim 500 la nchini Jordan lamtaja kuwa mwanamke mwenye ushawishi mkubwa katika uongozi. Wagusia alivyoonyesha uwezo mkubwa katika bunge la katiba mwaka 2014 kwa kusimamia mijadala mizito. Wakili IPTL akubali kuingia makubaliano na DPP. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 4. Rais Ndayishimiye kutua kesho ziara siku 3 nchini. Ahukumiwa kifo mauaji ya mkewe ili apate utajiri. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Lakini pia kuna habari katika ukurasa wangu mbele ikiwa nasema akina Mbowe waangukia pua kesi ndogo. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 5 katika gazeti la Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake huu wa mbele likiwa limeandika sababu jaji wa pili kujitoa kesi ya Mbowe, mapingamizi ya tupwa na askofu waombea mawakili washtakiwa kabla ya uamuzi. Lakini pia kuna habari inasema PSSF hoi na PAC yataka serikali Kuilipa trilioni 4.6. Mawasiliano ya Sabaya yafikishwa kotini. Lakini pia kuna habari inasema mitaa yatengwa machinga Kariakoo kusubiri waendako. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Madeni ya TTCL yazidi mali zake. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 2 katika yaliyomo. Lakini pia kuna habari inasema RC azuia milioni 47 ziara za madiwani. Kunyongwa hadi kufa kwa kuua mke na kumnyofoa viungo. Habari hii itapata katika ukurasa namba 14 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na chana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Katika ukurasa wake wa mbele likiwa limeandika Yanga yasema hatubahatishi, Kapombe na Zimbwe shosho wapewa kazi maalum na sasa mnalo hilo. Meddie Kagere uhakika Simba. Azam kamili ya wafuata Waarabu. CR7 ya pima upepo Salah na Lukaku na Aubameyang. Lakini pia kuna habari inasema Nabi Saido sasa fresh. Lakini pia kuna ratiba ya ligi kuu Tanzania bara NBC kesho kuendelea, ambapo Kagera watakichapa na Mtibwa saa 10 kamili jioni. Nikiachana na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, na kamata gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake huu wa mbele likiwa limeandika Simba waswana wanakufa nyingi da Feitoto bara lingine, atoa siri ya mabao ya Kideoni. Gomez yatengeneza pacha tatu hatari Simba. Senzo Yanga hii tutaelewana tu. Kanuti apewa rungu Simba. Lakini pia kuna habari inasema Manara bao la Feitoto lipewe tuzo ya dunia. Simba wafanyiwa umafia da. Habari zote hizi utazipata katika gazeti la Sport Extra. Mtazamaji, mpaka hapo nafikia tamati katika siku hii ya leo katika upande wa udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti Tanzania. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kusafiri nami mwanzo mpaka hapa tamati, lakini endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya pindi tu tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa. Asante na bye bye.